Nane wamefariki huku wengine kadhaa wakijeruhiwa kufuatia ajali iliyotokea katika eneo la Kaloleni, kaunti ya Kilifi. Ajali hiyo ilihusisha magari matano mwendo wa saa 4 asubuhi ya leo.
Ni mabaki ya ajali iliyohusisha magari matano, ajali iliyotokea mwendo wa saa 4 mchana wakati lori la kubeba mchanga lilipogongana na basi la abiria, na baada ya dakika kadhaa dereva wa lori anayesemekana kupunguza mwendo akitazama kilichokuwa kikiendelea, mwenzake alimgonga na kusababisha maafa zaidi.
Tulifika hapa basi ikawa ndio hiyo magari matano yamegongana. Gari ya kwanza ni ile tipa ile yenye ambayo ya mchanga pale. Haya ndio ikaja ya Kaloleni, ikaja minibus, alafu ndio mwisho wake hii ndio ikaja kamaliza dosi yote.
Watu sita walifariki papo hapo, wengine wawili zaidi wakifariki hospitalini na kufikisha idadi ya watu walioaga kufikia wanane, huku makumi wakiendelea kupokea matibabu katika hospitali kuu ya Pwani kaunti ya Mombasa, hospitali ya Mazera, Shika Adabu pamoja na ile ya rufaa ya Mariakani.
Tumefika, hatungeweza kabisa hata kuangalia kwa sababu watu wameumia, wameumia kabisa.
Wenyeji wamedai si mara ya kwanza kwa ajali aina hii kutokea katika eneo hili la Makobeni, huku sasa wakitoa makataa kupitia mbunge wa eneo hili.
Na kitu tunaomba ni hawa watu wa Maturera. Jana hii barabara pale Mogutwa, kwa hii barabara ya Kaloleni kwenda Mazera, kuna mtu wa bodaboda aligongwa na trailer.
Regional manager wa Coast Kenha aje atuwekee hizi bumps, na hatutaki tuwe tutachukua sheria mikononi, lakini ikibidi hatutakuwa kila siku tunachukua miili tukienda tukizika.
Francis Mtalaki, runinga ya Citizen, Makobeni, kaunti ya Kilifi.